Uko wapi sasa? So uko za wapi? Uko za wapi sasa? Mimi jana nilipambana nao nikaingia niko za wapi?
Niko sababu tunataka kuingia na hapa ni Kenyatta Avenue kidogo. Eh, niko na kutoka hapa.
Niko na Sawa.
Unaona huko hivi sasa tunaweka mahali. Alafu
Wewe
Wewe unaisikia? Mambo yako ni kama ya Dogi wa Renamu.
No entry at Parliament. No entry to Parliament at all.
Kwa Ng'ang'a kumefungwa. Kwa Apostle Ng'ang'a kumefungwa. Security kwa tight.
Hata pia kwa Pastor Ng'ang'a kumefungwa.
Hello. Hello. Ai, wapi? Inaitwa DNA.
Ati ameuliza nini?
Hii ni TV gani inaitwa DNA?
Ati DNA.
Unajua pia tunafaa kusimama na polisi wako kwenye sasa sema ndio tunafaa kutafuta mahali polisi wanakaa hivi friendly kusimama. Sasa unajua tukionyesha hapo sijui tutakuwa nini. Lakini wale wamama hawako friendly.
Waga?
Wale wamama wa archives.
Wamama?
Archives, wamama wanatutoa mbio.
Archives.
Hey.
Naona hawa watu wako mpaka kwa
Iko sawa.
Habari zenu? Natoka kutoka sina ubaya. Sawa. Yes. Mimi naitwa Mr. Kigomo na mimi ni bodaboda hapa na sioni ubaya yoyote, watu wakuje kazi, security iko sawa, na Kenya yetu kujenga ni ngumu, kubomoa a second.
Okay. Mm. Aha. Mm.
Kama unaona kuchoma ni just kakitu kadogo, kakitu kadogo kanachoma mpaka KICC, kanasoma Bunge Towers.
Mhm. Mm.
Mjaribu tusichome. Na mimi naitwa Mr. Kigomo.
Mimi ni bodaboda CBD na sina ubaya wote. My bodaboda is that one. Na sina ubaya, nilikuja kuangalia tuko namna gani.
Okay.
Yes.
Thank you.
Yeah. Mimi ni mzee, niliingia hapa mbele ya Moi kupinduliwa 1980.
Yeah.
Yes, thank you very much. Na hii ni station gani?
Sijali, sijali.
Nyinyi wote mnanikava. Asante sana, nimeonekana hata mimi leo. Yeah.
Nikuulize ni nini ambacho wewe mwenyewe kama mzee unaweza ambia vijana? Najua vijana wote ni kama vijana yako kwa sababu umri wako umesonga kidogo. Kuhusiana na mambo na maandamano na kusherekea. Unajua kuna tofauti ya kusherekea na maandamano. Unaweza sema nini inafaa kufanyika kwa siku kama hii?
Ile kitu naweza sema generation ya hii wanafikiria ni kama mvua, ile mvua tunangoja.
Eh, eh.
Hakuna mvua, you must sweat.
Mhm.
Ni lazima ukule jasho yako.
Mhm.
Eh? Na hii for example ni kitu moja naweza ongea. Ni lazima utayarishe shamba upande na ungojee imee. Hata ugali uwekelee maji na ungojee ichamuke. Watu wa saa hii wanafikiria unaweza kuingia kwa bibi yako mwitee chai na ikuwe ready. Lazima ukuwe masaa ya kuchamuka maji.
Lakini unadhani chenye kinawasukuma kuandamana ni kwa sababu wanakaa wavivu?
Waache kungojea nje. Wengi ni wavivu.
Ni nini maybe unaweza sema ndio ijustify? What maybe would you like to say to justify your statement? Because most of the individuals wako nyumbani wamesoma, wanafanya kazi zenye maybe hawakuwa wanatarajia. Kwa mfano, unapata kijana kwa nyumbani anafanya ukulima kidogo kidogo, analisha ng'ombe, analisha mbuzi nini, na hiyo si maisha yenyewe hakuwa anatarajia. So unajua kijana kama huyo, kuna kitu yenye unaweza sema adhani like ni kama unamuoffend. So ni nini unaweza sema ndio if possible hiyo point yako ikuwe understood in a good way, kwa sababu si unaona hata hapa hivi kuna vijana wenye wanajituma na maybe hawako wanatarajia kama wanaweza fanya kazi ya journalism, unaona? So kuna ile statement yenye unaweza sema ku justify your statement.
But sasa ile kitu naweza sema watu wengi
Ehe, eh,
kutoka 19 2000 watu wengi wamesimamia maserikali au maofisi ya serikali, wajasoma, wamenunua ma certificate.
eh, mm, mhm, mhm,
Hiyo ndio problem moja. Halafu ukienda pale unatakiwa uogane.
mhm,
Ni kama hii nchi unasikia iko daktari na ako kwa health na hajasoma.
eh, eh, mhm, mhm.
Hiyo ndio problem. Mtu akishindwa ni hii ministry anapelekwa ingine. Hiyo ndio problem.
Mhm. Na hii kitu yenye umesema kwamba vijana wengi maybe ni wavivu, hawana kazi ya kufanya, ndio maana labda wanapiga kelele na kuandamana hapa. Ni nini ile umewahi shuhudia ina justify hiyo statement yako?
Ile kitu naweza nini, unaweza kuta mtu tukienda kama hapa Munyu Road, utakuta mama ameingia saa 1 anakula mogoka mpaka saa 1.
Eh, eh,
Hakuna kitu kama hiyo dunia hii.
mm, eh.
Hakuna
Wengine?
ingine. Watu wengi walikuja wakategemea tu.
Eh,
Unajua ile kitu kiliharibu Kenya ni watu kununua certificate.
eh, eh,
Ati saa hii ukitaka driving license unapata, ukipata certificate ya university unapata.
mhm. Ni idara gani mostly? Ni idara gani mostly unajua like hapo hivyo ndio hiyo shida iko kubwa sana ya kununulia watu certificate?
Kubwa ni education.
Education.
Na koti kwanza, koti kwanza ndio baya sana, kwa sababu koti kama juzi nani alienda mahakamani, Minister of Health, kama ni mtu mwingine hangepatiwa nini, hangesamewa.
Eh,
Kama ni mtu wa pesa hangesamewa, but yule alisamewa kwa sababu alikuwa anajua atasamewa.
eh, mhm.
Yes, na alienda ndio wengine washikwe.
Maybe neno la mwisho unaweza ambia Wakenya.
Wakenya watulie nini ball, wangojee kura, na kama watagojea watafute ile dunia ingine, lazima wagojee patient.
Eh, mm, mhm, mm.
Hata boda wako watu wanaiba naye, ni lazima nikuwe patient, nigojee mvua, jua ndio nipate pesa.
Yeah.
Yes,
Thank you so much.
Na nikikuuliza jambo moja, leo tunaona mabarabara zote zimefungwa.
thank you very much.
Wewe haijakuaffect kwa namna yoyote, kwa sababu watoto wako wanatarajia wakule leo?
Mimi nimetoka pahali anaitwa Uye Iloilo, kasikiliza redio, kaambiwa ati naweza pita njia ya Kiambu haina roadblock.
Mm, mhm, mm,
Ndio nimekujia na sijaona tabu yoyote.
mhm,
Pale nimekuta polisi tu nikarudi pale AR.
mm.
Hakuna pahali ingine nimekuta watu.
Lakini ndugu anajaribu kuuliza, wewe labda familia inategemea biashara za pikipiki na hakuna watu saa hii CBD. Unajua tumezunguka hivi tukijaribu kuonyeshana hakuna biashara inaendelea na hakuna in fact motion iko very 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 low. So haujaathirika kwa njia moja ama nyingine?
Mimi nimeadhirika, nimetumia petrol kutoka Ruiru na nataka kwa petrol ya kurudi, nataka lunch.
Mhm, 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 mhm,
Sasa itatoka wapi? Na maji nyumbani ya kulipa, pikipiki inalipwa na mtoto anataka maziwa na bibi anangojea mimi.
mhm, mhm,
Sasa Kuko shida na hii shida tuweze okoa unless tukue patient na tujue njia yako.
mhm.
Ndio nakwambia kubomoa ni second, kujenga nyumba ni lazima utafute foundation, uweke mawe, uweke nini, ndio nyumba ikuwe nyumba, but kubomoa a second, na hiyo ndio watu wajui.
Mhm. Mhm. Mm. Thank you.
Thank you very much.
Mhm.
Kegomo.
Pamoja.
Thank you.
Thank you.
Na tumechanganya mzee.
Mm.
Hauwezi wa mzee ndio mswali gani?
Aki ukiangalia kwa comment unaweza pata ametusiwa wakati anasema Gen Z ni wavivu.
Amesema Gen Z ni wavivu.
Yeye amesema tu kutoka kwa maoni yake, ameongea kwa vibaya.
Hiyo kumewaka moto.
Kuna mwenye amebebwa.
Wa. Nakula maharagwe asubuhi.
Hivi ongea.
Yeah.
Good. Sasa
Yes.
you okay?
Yes.
We are ready to go.
Yes. Hello, unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Yes.
Unaweza jitambulisha kisha baadaye ujaribu kushare na Wakenya chochote kile unaweza kuwa unatamani kushare na Wakenya.
Anza tu na majina yako, tuambie ya kwamba what are your views concerning today's situation, eh?
Yes. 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 The current yeah.
Okay. Yeah, thank you so much, members of the Fourth Estate. My name is Dr. Robert Mangana. Today is demonstrations for Gen Zs. Some witnessed the operations. There's no operations within the CBD. Quite a number of offices are not opened, and a lot of businesses are closed. And I've also witnessed there is a lot of police patrol around the CBD. But there is calm. I have not witnessed demonstrations. I also wanted to be attended to a particular office, government office, but unfortunately the people are supposed to attend, they are not in the office because of this kind of demonstration. So maybe mine is maybe to urge to have what you call a peaceful demonstrations, to avoid looting and also destruction of property, so that they have a peaceful demonstration as they exercise their democratic right as the Kenyan citizen.
If I may ask, concerning today's situation, are we dealing with demonstration or it is just a piece of memory to remember those fallen soldiers, eh? Fallen Gen Zs?
Today, okay, they were having an anniversary, second, they call it a second anniversary for their exercise.
Malizia.
Nzuri.
Hii watu wanaojua ni eh? From government.
You can continue.
Na wewe? Eh? Uko na wao?
You can continue, no problem.
Be free.
Just be free.
Okay.
So maybe if I may ask, there is this issue whereby you find that maybe most of the individuals, they do say that the protest mostly is taking advantage of this right of protesting. They do use the advantage to exploit this right. What maybe would you like to say and share with Kenyans concerning the same?
Me, I want to urge the Kenyans to be very peaceful as much as they are exercising their democratic right of having a peaceful assembly, having an assembly.
Yes.
Let them do it peacefully. They mind about Kenya. We need Kenya. All of us belong to Kenya. Let them not destroy properties. Let them not to do anything that can be able to harm the country. Because we need this country. All of us, we belong to Kenya. This is our country. We don't have another country where we can be able to run to. Let us try to do anything we do. We mind the country and And the welfare of our country, Kenya. This is our country, we don't have any other country. That is my sentiment for now.
Thank you so much.
I have another question here. I heard the president saying that today it will be a normal work day. But if I can see all over the streets, roads, the places are closed.
Almost a shutdown.
Yeah, just almost a shutdown. What can you say about that?
Yeah, it is true that quite a number of premises are not opened, but maybe it's due to fear. Maybe people feared to come and open because of the previously what happened. Eh? Maybe that kind of fear is what made the people not to open. But I've seen our officers are there. There is a lot of peace. I'm not witnessing any problem. Eh? It's only that people had fear. That is why they fear to come and even to open the premises.
Okay, thank you.
And you, what do you have to say?
Let's transfer the microphones to the other side. Eh?
Yes.
Okay.
Nashukuru kwa jina, mimi ni Moya Dominic, ni mkaazi wa South B. Leo tumetembea kidogo, tulikuwa na appointment hapa kwa ofisi ya education, lakini tumefika na tumeona hata wafanyikazi wenyewe hawajafika. Ni kwa sababu barabara mingi za hizi si hapa mjini mingi zishafungwa, kumaanisha kuwa hatuwezi ama usafiri wote umekatishwa na barabara mingi kama ile ambayo tumetumia yangu kutoka kule inaitwa ukitoka South B ukifika Bunyara Road ilikuwa ishafungwa, ukitoka Jogoo Road ukifika City Stadium ilikuwa ishafungwa. So ni jambo ingine ambalo unajua tukiendelea hivi inamaanisha kuwa hatuna nchi, sababu hakuna ile kitu inaendelea. Kuna ule mtu ambaye yeye anaingia analipwa daily, akiingia kazini ndio anapata ile chakula yake. So lakini leo maybe amelala njaa na hata hajui vile kutaendelea kwenda kesho. Hayo ndio yako kwa sasa.
Nikikuuliza, you as an individual, I'm very sure maybe you are a parent, and most of the individuals when wanaku exposed kwa hizi maandamano na in short hapa streets ni young people. What maybe would you like to share with these young people, more so those individuals who can easily be enticed with money, if possible, to come and cause some trouble and other things maybe that are not constitutional? Kwa sababu even politicians, both from the government and opposition, they are complaining of goons. But the other side is, by the way, complaining much. So what would you like to share with Kenyans concerning the same cause? We don't want some of the inconveniences, kwa sababu unajua hizi clashes zenye zina happen between the police and the civilians, most of the young people. Vitu kama hizo unapata zinachangiwa kwa sababu ya nini? The facilitated issues zenye.
Unajua vijana wengi ndo walioumia na wao ndo tunawakumbuka sasa hivi, sababu yale maneno ambayo yalifanyika mwaka 2024 ni maneno ambayo yanatuhuzunisha sote sisi. Ndo maana tunaendelea kila siku kuwakumbuka wale vijana wetu ambao walikuwa wanapigania haki yao, walikuwa wanapigania ile kitu tunaita accountability na yale mambo mengi yale ninyi mnayaelewa. So hatuwezi wacha, sababu those are our heroes, na hatuwezi waacha nyuma, lazima tuwe tukiwakumbuka ili kukumbusha serikali yetu kuwa lazima wakubali kunini, how do you call this? Lazima wakubali kuwa accounted for because wakati tunawaza inamaanisha wanaweza fanya chochote kile. So hawa vijana wengi unajua ndo waona kazi, wengi ndo wamesoma, wengi ndo wameachwa nje, wengi ndo wanatumika na wanasiasa kufanya yale maneno ambayo ya stahili. So ile kitu ningesema sisi kama vijana ningewaomba kuwa kama tunafanya yale makumbusho tuyafanye kwa njia ya amani na tusijaribu kuingia kwa duka ama tuingie. Unajua sometimes kuna wale vijana wengine, kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. Kuna wale wakiwa ndani yenyu ndo wanafurahia. Hiyo kuna watu sasa hivi vile tuko, kazi yao ni kufurahia, sababu wakiona askari amerusha, wakiingia hapo ndani, wakikimbia kidogo, baadaye wakianza kufunja hizi maduka na vitu zingine, hiyo ndo kazi yao. Lakini kuna wale wengine wazuri ambao kazi yao lazima wafocus na ile ambayo yalifanyika mwaka 2024.
Na sasa hivi naona kwamba ukiangalia kwa streets zote za Nairobi, naona kwamba they are very clean. Hakuna movement ya both magari na watu.
Lakini ukiangalia kwa njia fupi utaona kwamba kuna some of people ambao wana move, na zile njia za kuingia ndani Nairobi CBD zimeweza kufanya nini? Zimeweza kufungwa pale na watu wanaingia pale. Does it mean ya kwamba hawa wenye wanaingia wanakatiza magari ziingie, watu waingie? Haimaanishi ya kwamba wanaweza fanya anything?
Unajua sasa ni kutojua sometimes hata hawa askari wetu tunawalaumu because wakianza wale watu, unajua gari ndo zinasimamishwa, gari zinaaziwa kule, lakini watu wanaingia. So kama ni kitu ingine watu wangefanya hiyo kitu, sababu kama sisi tumeingia tu town na hakuna kitu kimefanyika, gari zimesimamishwa zikarudi, sisi tukaingia town. So watu wengi wakiingia hivyo, ni ile tuseme tu watu wetu ile kitu wameweka kwa akili ni kukumbuka hawa vijana wetu. So hatuna mambo ingine mingi, ile kazi yetu mingi, serikali ikae kuwa accounted for kwa kila jambo, ndo tusonge mbele. Unajua sasa hii ni hasara, hii ni kurudisha GDP ya nchi nyuma. So kama tunaweza fanya hivi kesho, kesho kutwa hatuna nchi, na lazima tusupport nchi yetu ili iende mbele.
Very true. Na saizi naona ya kwamba watu wametokezea kwa sababu ya kukumbuka ama makumbusho ama ukumbusho ya wale fallen Gen Z soldiers ambao waliweza kufanya nini, waliweza kufariki pale, na whereby wakati hao watu waliweza kuuawa pale, hakuna mwenye aliweza kuwa compensate, na serikali ilisema ya kwamba itaweza kuwashughulikia mpaka up to now kutoka 2024 mpaka wenye tunazungumza saizi hakuna mwenye ameweza kuwashughulikia. Wewe kwa maoni yako kama Mkenya daima, unaona kana kwamba kuna siku itakuja kufika hao watu waweze kuwa compensated?
Unajua pia hii serikali yetu inatupepa njia ingine ambayo sisi wenyewe hatuielewi. Because hakuna vile wewe askari anaweza amka asubuhi akupige risasi na after amekupiga risasi uambiwe utalipwa 3 million. Sasa hiyo 3 million itakusaidia wewe kweli? Unajua ni mambo ingine yale ambayo sisi tunajiuliza hadi tunashindwa kuwa na majibu. Ile kitu tungefanya ni ile watu wetu wakubali vile tunataka. Tusikizane kwa wale hao vijana hawana kazi, hao vijana wako idle, hao vijana wanatumika na politicians, vitu kama hizo, na askari wetu wajue kile ambacho kinastahili. Unajua ingewezekana watu wa civil servants wangefungua hii nini, wange expand njia ya kuajiri hao vijana wetu, ndo at least na serikali ikubali kuwa accounted for. Maneno ingekuwa sawa na tungesonga mbele.
Yeah. Thank you so much.
Nimeshukuru.
Asante, asante. Asante.
Mbarikiwe.
Tunaiona saa ngapi?
Amen.
Tuione saa ngapi?
Sai tu. Ingia hiyo online utaiona sai.
Saa hii. Sawa.
Thank you. Awesome. So I think
Hata hivyo ndio tulikuwa tushaamua.
hata tulikuwa tumepanga hivyo already.
Sawa sawa, asante.
Sawa sawa.
Kweli.
So ladies and gentlemen, I'm going maybe to engage with a lot of individuals to give you information.
Yeah.
Unaenda naye.
Nakuchekea nyuma ya nini?
Tuonyeshane vile watu wanazuriwa zuriwa. Tuonyeshe hapo mpaka hizi. Ni wale visirani kwa
Wait, by the way, so turudi
Alafu sasa turudi.
tutarudi mpaka archives. Turudi archives tuenda kujifunza.
So tufanye
tuende huko kwa wale wanaume.
Tunarudi kwako.
Sasa tuende Serena.
Yes, Serena sio?
Kuja soma hii message. Unaona? Tuende.
Ama tuangalieni archives kuna nini alafu tuende. Oh,
Kwa tutajikanga tu.
sawa.
Kuna experience hapo kidogo.
Hapo hata huyo hakuwasi
What Kaka kumetulia. Kwani kumetulia huko? Hakuna watu huko? Oh, polisi wote wako hii side ya parliament.
Tupitie wapi?
Si hivi.
Hapo wamefunga huku ukumbuki. Kuna mahali pia naangalia hapa kidogo. Naona dakika ngapi tutachelewa. Ile ya Thika Road.
Hmm?
Tutachelewa.
Kuna nini Thika Road?
Kwanza tumalizane na Serena. Tuone kama kuna mahali pengine tukimbie, sio?
Mm.
Sio ni kidogo, siweke lifetime mzee. Siweke tu mpaka iishe.
Hata 100 GB sasa imeweka muhimu.
Kuna nini Serena? Mzee.
Au nadhani
You went here red carpet.
ya mmoja kwa mlima kidogo.
Ametolewa mbio.
Sasa na hao ni huyu ni wazimu jameni, mlevi, wazimu. Sasa mimi mtasema kitu gani kwanza?
Iwe habari ni habari tu, bora ingie kwa kamera.
Yeye ndiye anaingia kwa kamera bwana.
Mseme tulikuwa na wazimu hata walikuwa wanaenda kwa demonstration.
Hii hapa na shida.
Yangu ilikuwa imeisha bundles. 3 hours. Oh, hiyo ndio limit. Hiyo ndio limit. Yeah. Oh, kwani anaenda? Oh,
Unaona aje stamina?
hii ni kali sana.
Mbaya sana.
With the mother of Rex Masai and all the other families that we march with today. So we say thank you for coming out to stand in solidarity with the families and to march with the families. We are marching to Parliament to lay these wreaths in honor of the departed heroes. And we expect security and peaceful demonstrations today. Anything happening otherwise is state-sponsored goonism, and we are telling the IG of police, we shall hold you and the officers responsible. Thank you and God bless Kenya.
Let me just add one thing. Waziri muhusika mwenyewe alisema walipatiwa notisi kikamilifu. Na pia kwa hafla hii tunaandamana pia na waathirika na vile vile familia zao na wenzetu wengine ambao wako hapa, tuko pamoja as kama United Alternative Government. Our brother Riggy G is out there in Wamunyoro, is with us. Our brother Fred Matiang'i is with us. Our brother JB Muturi is also with us. In fact, for JB Muturi is watching close because he is the chair of the Restorative Justice Commission, which is what we as a United People's Government put in place. Mama Kennedy is here. Sijui kama angesema tu kitu kidogo kwa niaba ya waathirika.
Kwa niaba ya waathiriwa.
Okay. Kwa majina naitwa Jacinta Nyango. Mimi ni mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria. Lakini ni yeye aliuawa na mimi ni mtu wa chini na sina cha kufanya, niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini ndiye yenye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. Tafadhali.
Thank you.
Leo tafadhali usitupee tear gas ile tulikula last year. Tafadhali.
Hii age yetu sio ya kukimbia na kurukaruka kwa barabara. Hapa sijakuja kuruka na sijakuja, niko na uchungu. Tafadhali, hiyo ndio ombi langu.
Thank you. Anybody else?
Mama
Bonnie?
Mama.
Erickson's mother, her son was killed outside parliament.
Oh. Huyu ni ile aliuawa pale.
Mama Erickson.
Mama Erickson.
Kwa majina naitwa Caroline Mutisia, Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii mimi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government. Above all, accountability. So my son was killed today outside parliament. I came to honor my son. So nataka kuambia government leo, last time walitukataza, leo nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu wa hii nini. Asanteni.
Mama Ibrahim, mtoto wake pia aliuliwa nje ya parliament 2024.
Kwa majina naitwa Edith Wanjiku Kamau, mtoto wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiku, 19 years old, aliuliwa hapo nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua, ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice, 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 hiyo tu.
Thank you.
Mama Kelvin, mtoto wake pia alipigwa na polisi akauawa.
Mimi ni Mama Kevin Odhiambo, jina yangu naitwa Phoebe Akumu. Mi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke flower na mshumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, alikuwa na 16 years, lakini sasa hii ako na 18. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimwekee kitu, hata pale amelala atakumbuka. Hiyo tu ndio naomba.
Mama Njeru, Mama Njeru, tutamaliza na Mama Rex. Mama Njeru, mtoto wake pia aliuliwa.
Mimi naitwa Mama Jero. Mtoto wangu aliuliwa parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa first born wangu, sikuwa na tegemeo ingine yote. Alikuwa kazi mahali, alikuwa anisaidia. Tunaomba serikali justice wafanye kazi yake. Juu sasa sisi hatuna kitu tunaweza tegemea kwa dunia, tunategemeaga mtu mtoto. Hata tupaguze machozi, hata tufanye nini, tunafanya justice, tunataka justice kwa serikali. Asante.
Mama Chege, mtoto wake alipotea 25th June 2024 na mpaka leo forcefully disappeared na bado hajui mtoto wake yuko wapi.
Kwa majina naitwa Mary Getitia, mamake Dennis Chege. Since 2024 June, mtoto wangu sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since then, since from hiyo wakati mpaka now. Now it's 2 years down the line. Nani anaweza vaa hiyo kiatu yenye ndani yangu? Mwenye amevaa hiyo kiatu ndiye anajua ile uchungu yenye anapitia since 2024 up to now.
Pole, na tutamalizia na Mama Rex. As you know, Rex has taken the face of this movement. Na huyu ndio Mama Rex, so we'll also hear from her, alafu tuanze.
Kwa majina naitwa Julian Munyao, mamake Rex Kanyike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni.
Thank you. Bernard, Bonnie? Bernie? Yeah.
Let me
Then we move.
Hello, we are here today to remember the young people we lost in 2024, 2025. If there are any goons today who are going to try and interrupt our march. So we are marching to Parliament in peace. We know that Ruto is very afraid of the change that is coming in this country. So as we go to Parliament, we are going there to remember those young lives that were cut short by police bullets. And we're saying money cannot replace lives. If Ruto wants to kill any people today, he can kill Charlene and George Ruto and pay them.
But not young people. So we demand justice. We demand across the entire country today, people are supposed to march, but the president has locked down the country. So even if he didn't want us to have a holiday, today is a national holiday, no work, no school, as we remember the lives lost. So as we march to parliament, we're going to march in peace as we remember those who lost.
Yeah. So these are flowers, eh? As you can see, we are armed with flowers. The families are here and the leaders. And we are asking the police, you must desist from using force against peaceful protesters. We will march from here heading towards Parliament.
When it comes to protests in Kenya, this has usually been the face.
Wimbo huu wa kizazi cha vijana, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Juni 25, mitandaoni tuliona vijana wakinyanyaswa. Sio Rex Kanyike peke yake, bali wengi wao waliuawa wakiandamana.
Sawa.
Albert Ojwang alichukuliwa na polisi akapelekwa kwa seli huko Nairobi. Kilichotokea baadaye tulishtuka, aliteswa akauawa kwa mikono ya polisi. Tulipotoka kwenda kuandamana, Boniface alipigwa risasi tukitazama. Oh, oh, vijana tunataka polisi wawajibike. Tunaomba viongozi wasikie jinsi tunapaza sauti, hatutakimya, hatutaogopa, tutaandamana tena kama haki yetu haitapatikana. Tumechoka na machozi na damu, tunataka usalama kwa wote waandamao.
And financial well-being. So is this a fleeting moment or the start of a sustained movement?
Wimbo huu wa kizazi cha vijana, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Juni 25, mitandaoni tuliona vijana wakinyanyaswa. Sio Rex Kanyike peke yake, bali wengi wao waliuawa wakiandamana. Oh, oh, oh. Albert Ojwang alichukuliwa na polisi akapelekwa kwa seli huko Nairobi. Kilichotokea baadaye tulishtuka, aliteswa akauawa kwa mikono ya polisi. Tulipotoka kwenda kuandamana, Boniface alipigwa risasi tukitazama. Oh, oh, vijana tunataka polisi wawajibike. Tunaomba viongozi wasikie jinsi tunapaza sauti, hatutakimya, hatutaogopa, tutaandamana tena kama haki yetu haitapatikana. Tumechoka na machozi na damu, tunataka usalama kwa wote waandamao.
So is this a fleeting moment or the start of a
Haiwezi rotate, hiyo ni uongo. Irudishe. Au kama thumbnail unaweza. Peleka peleka. Basi basi.
Wa kizazi cha vijana, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Juni 25, mitandaoni tuliona vijana wakinyanyaswa. Sio Rex Kanyike peke yake, bali wengi wao waliuawa wakiandamana. Albert Ojwang alichukuliwa na polisi akapelekwa kwa seli huko Nairobi. Kilichotokea baadaye tulishtuka, aliteswa akauawa kwa mikono ya polisi. Tulipotoka kwenda kuandamana, Boniface alipigwa risasi tukitazama. Vijana tunataka polisi wawajibike.
Anaenda wale wanasimama.
Tunaomba viongozi wasikie, jinsi tunapaza sauti, hatutakimya, hatutaogopa, tutaandamana tena kama haki yetu haitapatikana. Tumechoka na machozi na damu, tunataka usalama kwa wote waandamao.
And financial well-being.
So is this a fleeting moment or the start of a sustained movement?
Continuous because we were here on Tuesday, we're here now again. So unless the police are unless they actually see what we're saying and why we're pick up
Talent Plus Studios. Wimbo wa kizazi cha vijana, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Juni 25, mitandaoni tuliona vijana wakinyanyaswa. Sio Rex Kanyike peke yake, bali wengi wao waliuawa wakiandamana. Albert Ojwang alichukuliwa na polisi akapelekwa kwa seli huko Nairobi. Kilichotokea baadaye tulishtuka, aliteswa akauawa kwa mikono ya polisi. Tulipotoka kwenda kuandamana, Boniface alipigwa risasi tukitazama.